Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba kuna kundi kubwa la kondoo. Itakuwa inaashiria nini? Itakuwa inamaanisha nini katika mazingira yale ya kiroho, lakini pia na mazingira haya ya kawaida, kutakuwa kuna ujumbe gani ambao umeweza kuwakilishwa? Hii ni ishara kubwa kwamba inatakiwa usiweze kuwa ni mtu ambaye utajaribu kuweza kufanya kile kitu ambacho watu wengine wanafikiria, kwa sababu hakitokuwa bora kwa upande wako. Jaribu kuweza kufanya kile kitu ambacho kwako wewe kitakuwa bora, kitakachokufanikisha katika mengi, ama kitakachokufanya uweze kupiga hatua kwa ukubwa katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu makini katika mazingira haya, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inaweza ikakuhatarishia pindi ambapo utajaribu kuweza kufanya kile kitu ambacho watu wengine wanahitaji wewe uweze kufanya, bali fanya kile kitu ambacho kwa upande wako kitakuwa ni bora na sahihi zaidi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba kuna baadhi ya maumivu ambayo yanaweza yakajitokeza kwa upande wako, hasa kwa maisha ya hapo baadaye, kwa sababu ya vitu ambavyo utakuwa umevifanya kwa makosa ama makosa ya chaguzi ambazo utakuwa umezifanya katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini zaidi pindi ambapo unajaribu kuweza kufanya chaguzi ya kitu fulani, ama pindi ambapo unajaribu kuweza kufanya maamuzi fulani. Kuwa makini katika hilo ni kitu ambacho kitakuwezesha, lakini pia kitakutengenezea mazingira makubwa ya kuweza kuwa ni mtu ambaye ni wa kipekee katika hali ya kuweza kufanikisha mengi katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo yale yote madhaifu ama mapungufu inatakiwa uweze kuwa nayo makini zaidi katika mfumo wa maisha yako, ili asiweze kuathiri kile kitu ambacho kipo katika safari ya maisha yako. Lakini pia kuna sababu ambayo inaweza ikajitokeza, ama kuna kitu ambacho kikajitokeza ikawa ni sababu ya wewe kuweza kufeli katika kitu fulani ama kukwama kwenye kitu fulani. Kubwa zaidi, mtangulize Mungu katika yote, lakini pia pambana na zidi kufanya kazi kwa bidii na omba sana. Ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kitaweza kupunguza zaidi makali ya sababu hiyo ambayo imeweza kujitokeza katika mfumo wa maisha yako, na utapata matokeo ya yale yote ambayo unahitaji katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia ni kipindi ambacho inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utajichunguza na utajidadisi kuhusiana na njia ambayo wewe inatakiwa uweze kupita, na hii ni pasipo kuweza kufata wengine ama kuweza kuangalia wengine, kwa sababu kila mmoja ana njia yake, kila mmoja ana mapito yake. Hivyo angalia wewe kwa upande wako una mapito ya aina gani, lakini pia ni kitu gani ambacho inatakiwa uweze kukifanya ili kuhakikisha kwamba unapata ile riziki yako ya kila siku, ama unapata ile thamani yako ya kila siku ambayo inatakiwa iweze kuwepo katika mfumo wa maisha yako. Hichi ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini pia ni jambo ambalo la kipekee, na hili litakuwezesha wewe kuweza kupata ile thamani, lakini pia kufika kule ambapo unapahitaji. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba fanya kile kitu ambacho unakifikiria kinachoweza kukufanya wewe kuweza kuwa na furaha wakati wote. Kama ni kazi fulani ama ni majukumu fulani, basi yafanye, kwa sababu hayo yanaweza yakakufanya wewe kuweza kuwa na furaha zaidi katika maisha yako ya kila siku, lakini pia hata maisha yako yale ambayo yanakuwa ni ya hapo mbeleni. Kwa hiyo usisite, usiogope, kwa sababu ni sehemu ya majukumu, basi inabidi uweze kufanya na ujitume kwa bidii zote. Hichi ni kitu ambacho kitaongeza thamani zaidi katika mfumo wa maisha yako, lakini pia kitatanua wigo wako wa mafanikio na kuweza kufanya kazi kwa bidii zaidi. Nikushukuru sana, niseme asante, tuweze kukutana tena katika tafsiri nyingine.